Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mimi nafikiri kama ambavyo mmeweza kuona wachezaji wamewasili hapa, jambo ambalo linafurahisha wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani wapo hapa. Kwa hivyo tuna jibu la wachezaji 18 nafikiri. The rest wachezaji ambao tutakuwa tumewamisi wale ambao wanacheza internet wako katika nchi za nje zile kama kina Samatta, kina Msuva na wengine wengine, sio? Kwa hivyo kitu ambacho kinatia moyo na naona mwelekeo mzuri kwa sababu kila mchezaji ambaye amekuja kwa sasa ana interest ya kutaka kufanya vizuri. Tulikuwa na mkutano wetu mmoja leo muhimu asubuhi. Tunajaribu kuhimizana kuhakikisha kwamba hizi mechi mbili ni mechi ambazo zitatoa hatima yetu ya kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. So tumeanza vizuri nahisi.
Mwalimu, maandalizi kichwani mwako yanakwenda namna gani ukiangalia kundi la wachezaji ambao safari hii unao kwenye kikosi na aina ya timu ambazo unakwenda kukutana nazo?
Kama ambavyo umesema awali, kila mechi ina aina ya wachezaji ambao wanahitaji kupambana nao, sio? So mimi nafikiri katika kikosi cha mara hii tumejaribu kuhakikisha kwamba tuna aina ya wachezaji ambao tutacompete tukicheza na Ethiopia na Guinea, sio? Kwa hivyo mimi naamini kwamba tuna wachezaji wazuri, tumechanganyika wazoefu na wale wachezaji ambao wanachipukia. Na naamini kwamba tukifanya mazoezi, wakifuata maelekezo, tutaenda kufeed kile ambacho tunahitajiwa kukipata.
Mchezo wa mwisho tulicheza dhidi ya Kongo, si kwa bahati matokeo hayakuwa mazuri kwetu. Tunakwenda dhidi ya Ethiopia ambao hawana timu mbaya ukiangalia kwa takwimu zao na aina ya kikosi walichokuwa nacho. Unatamani kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho kilitokea dhidi ya Kongo, na nini ambacho unaweza kuahidi Watanzania?
Of course kila mmoja ambaye anatamani kufanya kitu kizuri. Mimi nafikiri tulifanya vizuri katika mechi zote ambazo tumecheza, sio? Hata ukicheza mechi ya Kongo, tuliweza kujaribu kumanage ile mechi kadri ambavyo imewezekana, sio? Lakini sometimes mpira una matokeo magumu, sio? Lakini mimi naamini kwamba tuna progress kila siku ambazo zinaenda, performance yetu ulikuwa unaona inaanza kuwa kitu ambacho kinatia moyo, sio? Kitu ambacho sio kizuri ambao sometimes unakosa matokeo na performance inakuwa iko chini, sio? Lakini kama performance inakuwa juu, nafikiri tuna progress kiasi fulani. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tumeangalia zile weakness ambazo zilitokea katika mechi zilizopita, tumejaribu kuzifanyia kazi na tunaendelea kuzifanyia kazi tena hapa physical. Mimi naamini kwamba tutakuwa vizuri na inshallah tutapata matokeo kwenye mechi ambazo zinafuata. Tuna tatizo la goalkeeping ambao mimi nafikiri ni tatizo la nchi kwa sasa, linatusokota kiasi fulani, sio? Lakini tumejaribu kumuona Aishi katika mechi mbili ambazo ameenda kucheza kwenye CHAN ameweza kufanya vizuri. Kwa hivyo imenipress hata mimi, lakini ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi, mzoefu, alikuwa katika injury, amerudi vizuri na naamini kwamba anaweza akatupa kile kitu ambacho tunatarajia atupe. The rest na Kapombe walikuwa hawako katika rhythm nzuri nyuma, lakini naona wanaanza kuprogress hata kwenye timu zao wanacheza vizuri. Kwa hivyo wana deserve kuja na wengine wote ambao wapo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko katika mazingira mazuri kwa sasa kwa aina ya wachezaji ambao tumewaleta. Bahati nzuri kwenye national team huwezi kupata siku nyingi kama kwenye klabu, sio? Mimi nafikiri ukilinganisha siku za nyuma, basi hizi ndio tumepata siku nyingi zaidi, siku 5. The rest nyuma ilikuwa labda tunapata siku 2, siku 3. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna national team ina rhythm, kuna kitu kinaendelea, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush pale ambapo tumefika, sio? Mimi nafikiri tunaweza tukafika malengo yetu kama tutazidi kupush pale ambapo tumefikia. Na naamini kwamba kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa hapo hawataki vitu vingi, sio? Kwa hivyo naamini tuna siku 5 hizi ni ngumu kiasi fulani, sio? Lakini tutapush kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha tunafanikiwa.
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
Wachezaji ambao hawapo, taarifa ya wao kurejea kwenye kikosi kwa maana ya kujiunga na timu kufanya mazoezi, tutarajia lini taarifa yao kujiunga pamoja na timu?
Of course FIFA date ina tarehe 9 au 10 nafikiri kama hivi, so kwenye tarehe 11 nafikiri tutakuwa sote tumetimia, sio?
Swali la upendeleo kwa mdada.
Na ukiangalia msimamo wa kundi
Nataka kuuliza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nafikiri kila timu ina nafasi, sio? Hata Ethiopia na wao wana nafasi, sio? Lakini labda mimi niweke wazi, Tanzania hatujawahi kuqualify kirahisi rahisi, sio? Since huko nyuma. Kwa hivyo mimi nafikiri sitaki kuangalia timu nyingine ziko vipi. Kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba sisi tunapigana kwa hizi mechi mbili zilizokuwapo kupata nafasi ya kwenda AFCON, sio? Wengine wache na wao wapigane kwa nguvu zao, sio?